Wazazi mna nafasi kubwa ya kuwasaidia watoto. Sasa niliwahi kutoa clip nikaonya na nikasema kwamba wazazi, acheni kufanya upumbavu mbele za watoto. Acheni kufanya namna za kijinga mkijua mndio kupepelea ndoa na kulinda ndoa yenu ili kuwasaidia mkiwa kwa ajili ya kuwasaidia watoto wenu. Na nikaonya hivi, wazazi acheni kufanya mnachokiita tendo la ndoa au kinachoitwa kama ndoa muhimili au ndoa kiunganishi cha ndoa, wakiwepo watoto kuanzia miaka 2, miaka mingapi. Basi wazazi wengine wakapuuza, wakachukulia ni ujinga, ni upumbavu, anaongeaje nini? Anaongeaje huyu hajaolewa, hajui. Lakini sasa madhara yake nimeyaona kwa wazazi kadhaa, wamekuja kujuta wakati wameshafanya makosa. Mzazi uliye na nia na kusudi la kweli kumsaidia mtoto wako, kuwa makini sana. Ni kweli naongea clip hii nikiwa kwenye mazingira ambayo sio rafiki sana, katika makelele mengi, kwa sababu siko Mbeya, niko Chato, nimekuja Chato kikazi, nimekuja huku kwa ajili ya shughuli fulani. Leo nataka nikumbushe, kuna wakati niliwahi kuongea mambo ambayo yalionekana kama ni ya mbali, ni kama ni mazito, au ni kama ninaongea mambo ambayo nimeyatunga mwenyewe, ila sasa baada ya kupata uhakika kwa mambo haya, basi nimetaka nirudi kuthibitisha kwamba jamani, kile kitu ambacho nilikisema mwezi uliopita sasa nimekithibitisha, nimekiona katika mazingira fulani. Sasa kuna wakati niliwahi kusema kwamba ninawapa pole au nikasema natoa waraka mzito kwa wote ambao wana matumaini au wana matarajio ya kuja kuolewa au kuoa katika hizi enzi tulizonazo, katika nyakati hizi, au wenye watoto wadogo, au kuanzia sasa wenye watoto wadogo, yani kuanzia sasa ninavyozungumza. Kuna wakati niliwahi kuzungumza kwamba uko tunakwenda hali itazidi kuwa mbaya zaidi ya hii hali tulionayo. Kwa hiyo kama tahadhari tu, kama yani bila kutumia upako, bila kuomba Roho Mtakatifu akufunulie, akuonyeshe huko miaka miwili mitatu itakokuja mbele kutakuwaje, bila kutumia upako tu, yani kwa kuangalia kwamba ukianzia sasa miaka 2 kwenda nyuma watu walikuwa wanaishije, na sasa miaka 2 kuanzia hapa tulipokwenda mbele watu sasa wanaishije. Kwa hiyo hicho tu kikanipa jibu na kujua kwamba kama ni hivyo basi tunakoenda huko dunia itakuja kuharibika sana. Kufanya ujinga na upumbavu hadharani itakuwa ni kawaida. Kwa kuangalia tu mwaka, ukiangalia miaka 5 au miaka 10 tu sasa, ukichukua miaka 10 kutoa hapa kurudi nyuma, angalia wazazi wetu walishije, ndugu zetu walishije, alafu angalia kama miaka 10 iliyopita ile hali iliyokuwepo miaka 10 iliyopita sasa haipo, basi unaangalia unajumlisha tena 10 kwenda mbele, unajua kwamba kwa hiyo hali ya miaka 10 ijayo itakuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kuna wakati sasa nilisema kwamba mabinti na vijana ambao mtaoa au kuolewa na kuzaa kuanzia sasa, hali itakuwa ngumu zaidi ya sasa, kwa sababu unaona mazingira ya dhambi yanatengenezwa yani kila mahali, kila kona, kila kona. Na kuna wakati pia nilitoa tahadhari nikasema, wazazi acheni kufanya ujinga, au wazazi acheni kufanya viashiria au namna za kimalaya wakiwepo watoto, nyewe mkijua kwamba mnapepelea ndoa au mkijua ndo njia za kuimarisha ndoa, wakati huo watoto wakiwa wanaona. Kuna wakati niliwahi kuongea. Sasa naviona nimeonya kitu au nimeongea kitu kwa msaada fulani wa Mungu na ibada, baadaye nakuta kimetokea au nimekiona au dalili zake nimeziona katika mazingira fulani, basi lazima nirudi kusema kwamba jamani, kile kitu ambacho nilikisema mwaka uliopita au miezi miwili iliyopita, sasa nimekithibitisha na kujua kwamba kama ni hivi, basi kizazi hiki kibovu hakivuki hapa. Basi katika kupita pita kwangu nikawa nimegundua au nimeona kwamba kuna watoto au kuna mtoto mmoja ambaye inasadikika mtoto ametembea, yani katoto kadogo ka miaka 3 kama 3 na 4, imeonekana kameingiliwa au kamemwingilia. Kakike ni kubwa alafu kakike ni kadogo. Kakike ni kama miaka 5 hivi 4, alafu kakiume miaka 3 hivi, ni kama wanaelekea, lakini kakike umri wake kidogo ulikuwa juu. Basi kakike kakakita kakaambia katoto kale kakiume, kaambia njoo nikufundishe kitu. Kameenda mahali kametoa nguo kamejilaza pale, kaka anamwambia njoo nilalie si nini. Pale wakawakuta watu wakajua hawa watoto haiwezi kuwa hivi hivi, kuna mahali wajifunzaga wanaonaga.
Sasa mzazi wa upande wa mtoto wa kike akawa mkali na kujua kwamba bila shaka huyu mtoto wa katoto wa kiume ndo akamefundisha ujinga na upumbavu kwa mwanangu. Basi kwa haraka haraka mzazi ambaye alikuwa ni baba wa mtoto yule wa kiume akamchukua mtoto wake huyo wa kike akawashika mikono wote, mbio mbio akampeleka kwa mamake, ambapo mamake yule mtoto wa kike alikuwa ni barmaid, yani ni wale wadada wanauza ba vile kwenye baa. Sasa alivyofika akawa anajua kwamba bila shaka huyu mtoto kwa sababu mamake ni muuza baa, kwa hiyo atakuwa amefundisha ujinga na upumbavu kwa mtoto, au anapokuwa anafanya umalaya, anapokuwa na wanaume mtoto anakuwa anaona. Kwa hiyo akaenda kwa hasira, akawa anafoka pale, anamfokea yule mwanamke, unaona ujinga mtoto wako ameni. Sasa na yule bamedi kumbe alikuwa kidogo makini, ni kweli ni mzinzi, ni mhuni sana, anaweza kutembea na wanaume 6 kwa siku moja, ni mhuni sana. Lakini anajitahidi sana ule ujinga wake wasione watoto au asione mtoto. Kwa hiyo ilivyokuwa hivyo, ilivyoonekana kwamba watoto wamekamatwa, wamekuta wakiwa wanazini, utoto tudogo miaka hata 5 hatujafikisha, wakaona sasa wajaribu kutumia njia za kutaka kujua nani amemfundisha mwenzake. Basi yule mzazi wa kike, mzazi wa mtoto wa kike ambaye ni baba yake sasa, kwa sababu ya uwezo wa kiuchumi aliokuwa nao na nini, akaanza kufoka kwa yule mama sasa, mama yake na mtoto wa kiume. Sema unamfundisha mwanangu mjinga. Yule naye Bamedi naye akajiami akasema hapana bwana, mjinga nani? Mjinga wewe mwenyewe. Mimi kwani ni malaya? Kitamka hivyo. Mimi kwani ni malaya? Mimi ni mwovu. Lakini huwezi kuniambia kama mimi mwanangu. Hapana, mimi niko makini sana. Siwezi kufanya malaya mbele za wanangu. Nyie wenyewe mnafanya ujinga, mnaweka video za ex, watoto wanaona. Na sasa baadaye yule Bamedi akawa amepanic sana, yule sasa mzazi wa mtoto wa kiume akasema nawapeleka polisi, naenda kwa, akasema peleka, kafunga, alafu wakifika huko wahojiwe ni nani amemfundisha mwenzake, kwa sababu mimi najua mwanangu pamoja kwamba mimi ni malaya, ni bamedi, na zina wanaume wengi kama mbwa, na zini mimi kama mbwa, lakini mwanangu aishi hivyo, mwanangu mimi siwafundisha hivyo. Baadaye basi busara ikabidi zitumike, pamoja na kwamba mzazi amekuwa mkali, mzazi wa mtoto wa kiume, ikabidi sasa watumie busara, wakawauliza sasa wakiwa kwenye ukali vile vile, katoto ka kike katoka, wewe baba, kwani mbona pale tunaangaliaga wazungu, tunakuwa tunawaona ila wenyewe wazungu wenyewe miili yao ni miekundu, ni wenyewe ni weupe, mbona tunawaangaliaga watu tukimaliza pale kuangalia nyie wewe na mama mnaanza kufanya mazoezi. Yule mzazi akapigwa na butwa. Hapo alikuwa yeye ndo mkali. Watu sasa wamekusanyika pale kuona ugomvi unaoendelea pale kati ya Bamedi na mtu fulani, mtumishi fulani kwenye mwenye hadhi fulani kwenye serikali, mtumishi wa umma. Katoto kanaongea, wewe baba, mbona siku ile, mbona sisi tukiwekaga video mbona kwenye TV tunaonaga, tukimaliza kuona wewe na mama mnaanza kufanya mazoezi, mbona? Na mimi nilikuwa namfundisha huyu mdogo wangu huyu, namfundisha na yeye ajue. Katoto kanaongea kabisa kwa ujasiri kusema, kwani ni vibaya? Sio vibaya, mbona wewe na mama mnafanyaga, mbona? Kanaongea kaoni shida, katoto kanacheka, kanashangilia, akasema hamna shida, na mimi nilikuwa namfundisha huyu. Ha? Yule mzazi akashika kinywa, waliokuwepo wakashika kinywa, kila mtu akashika kinywa, wakabaki wanaogopa na kujua kwamba kumbe ubaya, kumbe tunakuwa tunafanya kwa hiyo tunafanya mambo ya kijinga au tunachokijua kama ndio tendo la ndoa au ndio kiunganishi cha ndoa, kumbe tunawaharibu watoto. Basi waliokuwepo pale, waliokuwa watu wazima wakaitana, wakaambizana kwamba sasa hapa wazazi inabidi mtoto akishafika miaka 2, kwa sababu anakuwa anajitambua, anajua, akishajua tu kuongea, msiendelee kulala naye, akalae na wenzake tu, si nini. Lakini anakuja kugundua madhara wakati watoto wameshaharibika na kuanza kuambukiza ule upumbavu na kuanza kuambukiza kwa wengine. Lakini wakati huo sasa wanapofanya hivyo, walijua watoto ni wadogo, mtoto miaka 2 3 hajui chochote, ni wadogo, lakini wale watoto wanaona na wenyewe wanakuja baadaye kuanza kufanya mazoezi. Kwa hiyo ninavyoongea hivyo, ninaongea nikiwa najijua, nikiwa na akili timamu, nikijua kwamba ili kuokoa kizazi cha baadaye, kuokoa kizazi kijacho, njia nyingi, akili nyingi zinatakiwa kutumika. Na hapo hapo akawepo mtu mwingine ambaye ni mpangaji, ikaonekana kwamba kwenye yale mazingira ambapo, katika mazingira hayo ambapo limetokea tukio hilo limesikika, basi ikasikika tukio lingine ambalo sasa ikaonekana kwamba binti, yani mtoto wa miaka 3 akawa anaingiliwa na kakake mwenye miaka zaidi ya 12.
Akawa na sio mara moja tu. Na hiyo familia inasemekana kama baba ni mvuvi, kwa hiyo kila siku anaenda kwenye shughuli za uvuvi, analala huko huko, na mama pia, baba mtu au baba mji akishaondoka, na yule mama sasa anaondoka naye kwenda kutafuta huku na kule na kule na kule. Basi hiyo ikaonekana kwamba baada ya yule mwanamke kuondoka au yule mwanaume akishaondoka, na mwanamke naye anaenda kwenye ujinga huko. Kwa hiyo yule mtoto wa kiume alafu wanaishi kwenye chumba ni single. Hiyo single wanaishi na watoto watatu, sijui watatu, sijui watano, na inaonekana watoto ni wengi. Sasa yule mtoto wa kiume mkubwa, yule mkubwa, baada ya kuona wazazi wakishaondoka, alafu walipopanga, mambo mengine yanasikitisha sana. Walipopanga wanapoishi hapo, chumba kinachofuata ni single, kinachofuata ni single, alafu vyumba havina ceiling board kwa juu. Kwa hiyo watoto wakiwa wamelala wanasikia chumba jirani vitendo hayo vinavyoitwa tendo la ndoa vikiwa vinaendelea, watoto wamelala humu chumba hiki. Kwa hiyo wanasikia au wanaona wazazi wao. Kumbuka hapo nimesema ni single, na single hiyo anaishi ni mama na watoto wakubwa, ambapo mtoto mkubwa ana miaka zaidi ya 12 wanaishi humo. Kwa hiyo mtoto na wazazi wanapokuwa wanafanya hayo wanaitwa kama tendo la ndoa, si kuunganisha ndoa, si nini, wanaona kwamba mtoto huyu ni mdogo, hajui chochote, hawezi kuelewa chochote, lakini kumbe yule mtoto anaona, yule mtoto anasikia. Kwa hiyo naona kwamba ni kweli tunatamani kutengeneza kizazi kizuri, kizazi cha watoto ambao watakuwa wanaolewa kama mabikira, watoto ambao watakuwa wajui uzinzi nini, lakini kuja kuona kwamba kumbe dhambi inakuja kutengenezwa katika mazingira fulani ya mbali, kutokea mbali kabisa. Lakini kumbe mzazi una nafasi kubwa ya kumsaidia mtoto. Mzazi kama mzazi una nafasi kubwa kwa kutumia gharama kubwa ukiwa unatafuta namna gani uokoe mtoto wako kwa busara nyingi na kujua namna gani sasa uweze kumsaidia. Basi nikimalizia kwanza, ikaonekana kwamba watoto wale wanakaa, wanaishi chumba, wanaishi sehemu ambayo ni single, alafu wanaona wazazi wao wanachokifanya usiku. Ni watoto ni wadogo ndio, lakini yale yanawaingia toka wakiwa wadogo, wanaona wazazi wanachokifanya, wanaona, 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 na baadaye wanasikia pia vyumba jirani, vyumba jirani. Samahani kwa neno hilo, lakini nadhani lengo langu ni kuokoa na lengo langu sio kuvuruga. Kwa hiyo nasikia chumba jirani, kwenye chumba kinachofuata nasikia huyu amelala na mke wake, huyu amelala na mke wake. Kwa hiyo watoto wakawa wanaathiriwa toka wakiwa wadogo. Kale ka kiume kakubwa mpaka anakuja kuanza kumuingilia mdogo wake wa miaka 3, wakati baadaye sana mzazi kuja kugundua baadaye sana. Sasa baadaye ikasemekana kwamba mtoto akiwa amekaa hajavaa nguo yoyote, huyo mtoto wa kike, baadaye majirani wakamuona, wapangaji wengine wakamuona, wakashtuka kwamba huyu mtoto mbona ni kama kwenye sehemu zake, au mbona ni kama yani mbona ni kama hayuko sawa, mbona ni kama maumbile yake hayuko sawa, mbona ni kama uke wake hauko sawa. Baadaye wazazi wanakuja, wale majirani walivyoona wakashtuka, wakasemezana wao kwa wao tu, jamani huyu mtoto ni kawaida hii. Hapana, hapana. Wakabaki kujiuliza uliza, wakagunaguna wenyewe, wakalitunza, wakalifunga, wakabaki nalo moyoni. Basi kumbe zile siku vile ambavyo baba wa familia, baba mji akienda kwenye uvuvi na mama mji anaondoka anaenda kudanga, akishaondoka na yule mtoto wa kiume basi anaanza kumwingilia mdogo wake, ambapo huyu wa kiume ana miaka 12, huyu wa kike ana miaka 3 4. Baadaye mtoto yani kawa kawaida na ikaonekana ni kama sio tu yeye, hata wadogo zake, yani huyo katoto ka kiume ka kike ka mwisho, kaka zake wote wanafanya majaribio ya kukapitia pitia kila siku, kila usiku, kila usiku. Kwa hiyo mtoto ikaja kafika mahali sasa mtoto akawa anatembea kwa shida, mama yake akaja kushtuka, wewe unatembeaje hivyo? Hamna kitu. Anakuja kumsogelea mtoto na kumwangalia na kuita wapangaji wengine kuwauliza kama naomba mniangalizie ni nini hiki ninachokiona, ni nini hiki. Basi ikaonekana ndo hivyo, uharibifu umeshakuwa mkubwa na sasa mazingira ya kusaidia hayapo tena, mtoto ameshaharibiwa. Basi mama mtu naye akachukulia tu kawaida kawaida, lakini nasema hivi nikijua kwamba kumbe mzazi unao nafasi kubwa ya kumsaidia mtoto wako. Mzazi unao nafasi kubwa ya kumsaidia mtoto wako kwa gharama yoyote. Akiharibika mtoto kwa sababu ya kubana nafasi au kubana uwezo, kujibana bana, kusema uishi kwenye singo, kwenye chumba kimoja tu, alafu na watoto wakubwa, au kuendelea kulala na watoto ukiwa unaona ni mtoto ni kama ni mdogo, miaka 2, miaka 3, nyie mnafanya hicho mnachokifanya, mnajua kama mtoto ni mdogo, kumbe yale yanaingia, yale yanaingia. Kwa hiyo ninavyoona kwamba nimewahi kuonya Nikasema wazazi kuweni makini. Kuna vitendo ambavyo mnakuwa mnavifanya nyie mkijua kwamba mnaimarisha ndoa yenu, mkijua kwamba ni mtu na mke, lakini mnafanya vile vitendo mkijua kwamba mnaimarishana nyie ni mtu na mke, lakini watoto wanakuwa wanaona. Baadaye mkishatoka, mtoto na mdogo wake wanaanza kufanya mazoezi kama baba na mama wanavyofanyaga. Kwa hiyo ndio maana nimewahi kuonya na kusema kwamba wazazi, jamani, ndoa, yani ndoa yenu haiwezi kutulia au haiwezi kuimarika kwa sababu ya hicho kinachoitwa tendo la ndoa. Na isitoshe, ndoa nyingi ambazo zimekuja kuungana na kukutanika kwa sababu ya zinaa zimekuja kuharibika na kuharibika vibaya sana, kuharibu watoto sana. Nini, unakuta popote pale tu mwanaume popote pale ambapo amejisikia kujiambia kwamba sasa nataka nikutane na mke wangu, popote pale ameparamiana na mke wake mbele za watoto. Kwa hiyo nasema hivyo ni kweli kwa maumivu makali na kwa hisia kali, lakini ikiwa na lengo kwamba kuna uwezekano, kuna uwezo wa kuwasaidia watoto kizazi hiki cha sasa, lakini tunakuja kutumia njia kubwa baadaye na nguvu kubwa watoto, lakini kumbe watoto wameharibiwa na wazazi, wazazi wakiwa wanajua au wakiwa hawajui. Naongea hivi, naongea na mzazi ambaye anaweza akawa na ufahamu mzuri wa kuelewa. Mzazi mwenye ufahamu mzuri wa kuelewa atachukua mambo haya, atamsaidia mtoto wake, lakini atakayeona hamna kitu ni ujinga tu, anasema nini, lakini najua miaka 2, 3, 6, 10 mbele ijayo utanikumbuka. Kwa sababu mazingira mengi ambayo vitoto vimekuwa vikikuta vikiwa vinazini, unakuta nyie mmejifunza wapi? Naonaga wakina baba. Nyie mnajifunza wapi? Baba ituwekea TV kwetu kuna TV tunaonaga. Nyie mmejifunza wapi? Kwa nakuta taratibu watoto wanaharibika, taratibu watoto wanaharibika. Sasa najiuliza tunatengeneza kizazi gani huko mbele? Basi mimi nimewahi kuongea, nikirudi nyuma nisema nimewahi kuongea kwamba binti au binti, yani nimewahi kusema kwamba binti akiishi kama mimi ninavyoishi hivi, itakuwa rahisi kuolewa hata akiwa na miaka 50, miaka 30. Sisemi hivyo, au hiyo clip nakuja kuja na maelezo yake peke yake, nakuja kuizungumza na kuifafanua kwa undani. Sisemi hivyo nikiwa naongea kwamba mimi nitakuja kuolewa nikiwa na miaka 30, miaka 40, 45. Hapana, maisha yangu mimi ndio chagua, maisha yangu ni haya. Mimi ni wa Bwana milele, sihitaji kuolewa. Na wengine wanakuwa wanajiuliza kwamba udada kwa nini amechukua maamuzi hayo na nini na nini, labda alitendwa. Hapana, hapana, hapana. Ni maamuzi ambayo katika kuangalia kama mabinti wengi wanatafuta kuolewa au kuoa, vijana kutafuta kuoa na kuzaa ili watafute heshima na kusema kwamba nataka watokeze kusudi la Mungu, basi hilo kusudi mimi natafuta kulitokeza bila kuolewa na bila mtoto, na nikiwa ni single, alafu sio tu single, ni super single. Kwa hiyo naongea maneno haya nikiwa najua sijazaa, sitazaa na sina mpango wa kuzaa, sina mpango wa kuolewa na sina mpango wa kuzaa. Kwa hiyo naongea hivi nikiwa na lengo la kuwasaidia wazazi. Mzazi ambaye ataona vyema kuchukua maneno haya yakamsaidia mtoto wake yatamsaidia, lakini mzazi ambaye haoni maana hamna shida. Lakini mbele atakuja kunikumbuka, mzazi yeyote atakuja kunikumbuka. Ni kweli niko Chato kama hapa, niko kwenye mazingira ambayo sio rafiki sana kutoa clip kama hizi. Muda mwingine unakuta una shoot unaongea watu wanapita pita, lakini nabaki kusema kwamba natamani kuwa msaada kwa watu wote. Wakati mwingine moyo unauma kwamba hivi mimi nakaja muda mrefu hivi sijaongea vile ambavyo Mungu amenisaidia, nakaja muda mrefu hivi. Basi mimi nasema katika mazingira yoyote na katika namna yoyote natafuta kuwa msaada kwa watu wengine kama vile ambavyo mimi Mungu ameweza kunisaidia. Basi Biblia pia inasema na inaonya tu kwamba Mungu anawasaidia wale wanaokuwa na juhudi. Yaani Mungu hakukuti tu unakuta unaishi vyovyote unavyoishi, sema Mungu asaidie tu watoto wangu. Mungu najua wewe. Yaani kila kitu umemwachia Mungu, hapana. Mungu amekupa wewe jukumu la kujua kwamba wewe una jukumu na mzazi una jukumu kubwa la kusaidia watoto wako na familia yako. Kwa hiyo mzazi usiposimama kwa zamu yako, watoto wako wataangamia mbele ya macho yako kabisa. Basi kwa kumalizia nisome maandiko katika Tito 2 na ule mstari wa 11 naanzia mpaka mstari wa mbele mbele hapo. Nasema maandiko nasema maana neema ya Mungu, maana neema na mstari wa 11 Tito 2 kuanzia 11 nasema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Mstari wa 12, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Sio katika ulimwengu wa baadaye, katika ulimwengu wa sasa ambao umejaa maovu, ulioharibika sana.
Lakini tupate utauwa, tupate kuishi kwa haki katika ulimwengu huu wa sasa. Mstari wa 13 anasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. 14 sasa, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote. Sio maasi mawili au dhambi fulani, hapana, ili atuokoe au atukomboe na maasi yote. Naendelea kusoma. Na kujisafishia watu wenye milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Kwa hiyo Mungu anamsaidia mtu yeyote, ila zaidi yule mwenye juhudi katika matendo mema. Kwa hiyo mzazi mwenye juhudi ya kusaidia watoto wako, Mungu pia atapitia hapo hapo kutafuta kuwasaidia watoto wako, lakini pia wewe ukiwa umetangulia juhudi katika matendo mema, katika kutafuta kujitahidi kwamba mwanangu namsaidiaje, muda mwingine njia za ukali, njia za upole, yani njia yoyote itakayomfanya mtoto aweze kuwa na hatima njema ya kujua kwamba kitu hiki ni kibaya, nikifanya kitu hiki ni kibaya, au nikifanya kitu hiki ni kizuri. Basi mzazi una nafasi kubwa sana kumsaidia mtoto, lakini huwezi kumwachia tu Mungu, sema mimi wanangu Mungu anajua, Mungu atawasaidia tu, Mungu atawaokoa. Hapana, Mungu anakusaidia wewe ambaye utakuwa na juhudi katika matendo mema, katika namna nyingi njema za kutafuta kwamba unamsaidiaje mtoto wako. Neema ya Kristo Yesu iwape kuelewa na kujua kwamba inawezekana. Nafasi ya kumtengeneza mtoto, nafasi ya kumsaidia mtoto unayo wewe mzazi wake. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye akiwa nyikani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja. Na ni heri, ana heri mtu yule atakayepigwa, atakayeteswa, atakayechukuliwa hatua kali, atakayenyanyaswa, atakayefanyiwa uonevu, atakayefanyiwa ukatili, apate kupumzika baada ya tabu hizo.